Wa STEM, yaani sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati shuleni kupitia udhibiti wa ubora wa elimu na kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia. Wito huu umetolewa wakati maadhimisho ya siku ya utamaduni katika shule ya Kitengela International, ambapo miradi mbalimbali ya kielimu iliwasilishwa pamoja na kueneza tamaduni na sanaa tofauti. Hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia wanafunzi kubainisha na kuendeleza vipaji na talanta zao. Waandaaji wa hafla hiyo wakiongozwa na mwalimu mkuu pia wamesisitiza haja kubwa ya walezi kukumbatia talanta za wana wao, kwani talanta zina nafasi kubwa katika jamii ya leo.
To be honest, to have a true tapestry of life, you require all other pathways. So I'll give you a good example. During COVID, the doctors kept us alive, the artists kept us going. The music, the arts, all of them are important. As a person, I'm a social humanist, as you can tell, and I don't regret being a humanist. Children are differently abled and talented. Not all of us have a science mind. Some of us have communication minds, and some of us have talents that are overwhelming.
So kitu kimoja ambacho ningetoa kama ushauri kwa wazazi kama mimi ni kwamba ni vizuri kuweza kusupport mtoto kwa talanta yake, kwa sababu talanta yake ndio inaweza kuwa ndio destiny yake, inaweza mfungulia mipaka, milango katika maisha yake.
Kuonyesha uwezo, talanta na vipaji vya wanafunzi mbalimbali kutoka madarasani katika masomo, kuangalia katika shughuli za STEM. STEM wanafanya ubunifu na uundaji wa bidhaa mbalimbali, vifaa mbalimbali yakiwemo magari, nguvu za umeme.
CBC has trained me and aligned me into doing more of engineering things. I've focused in my career because of CBC, and through that knowledge I've been able to make a project, a ride-on car that was successful.
The students who are showcasing their items are students who want to embrace it as a career. Like there was medics, there was t-shirt branding. The ones who are doing t-shirt branding are those maybe who want to continue with fashion and design.
Na wakazi pamoja na viongozi wamesisitiza